Wapendwa, nilitamani kuwaonesha picha moja. Nawaza hii picha inaweza ikawasaidia, inaweza ikatusaidia kila mtu akijiswali na akijijibu, akijichunguza na anajitambua, inaweza ikamsaidia. Nitafuta kuonesha kanzu hii ambayo nimevaa, sababu ni usiku haionekani vizuri, lakini ni kanzu nyeupe na ni bazin riche marque Getzner, kwa wale ambao wanajua kama mabazin ya. Sasa wakati niliununua hii tissu, ilikuwa mweupe inang'aa, inakunjiwa vizuri, inagomewa vizuri na nyoroka, ilikuwa ikimetameta kweli. Nikaiona, nikaifurahia, nikainunua, nikaenda nikashonisha kanzu. Basi wakati fulani tuko katika huduma mbalimbali, yaani niliingia fasi fulani, yaani nikiwa katika huduma sijali mavazi, sijali bei, sijali nini, vazi likachafuka, likachafuka, matope, vumbi. Basi nikajaribu kufua kule kwenye nilikuwa kufua, lakini sikuweza tena kurudisha ile thamani yake gisi ilikuwa inaangaa vile vile. Nilipofika huku nyumbani huku, nikatafuta vitu ambavyo vinaweza vikasafisha, kutosha ile matashe, maproduit ya kuiangarisha tena kuwa tena mweupe zaidi gisi ilikuwa, lakini sikuweza kuirudisha kama vile ilivyokuwa mbele, mimi sikuweza. Sasa siku ya leo nilikuwa nikitafakari, nikaona hii irobe kwenye nilitiaka, kumbe nami sikuigomaka, nilichungaka tu vile nikaitia pale. Njo nikasikia neno inanijia, nikaona inaweza kukusaidia katika safari. Je, wakati ulipookoka unakumbuka? Unapokubali Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wako, unavikwa vazi. Na maandiko yanatuambia tuchunge vazi letu safi, libaki nyeupe, libaki nyeupe. Lakini mara kwa mara, kama vile mimi nilivyofua, lakini mimi nagundua kuko kungali bumatashe tashi, kuko bumwa bwenye bukutakataka mzuri, habukusafishwaka mzuri, wala haikutokaka mzuri tu. Kuna wengi ambao vazi lao la roho limechafuka na wanajaribu kulifua, lakini wanafua tu bila kuwa na ile dawa kamili na ile produit kamili ya kuitakatisha iwe safi, iwe imara. Na kuna wengine ambao kwa sababu ya shughuli, majaribu, inatuma vazi lao linakuwa linakunjama, haliko tena nyeupe, magumu inakuwa mingi, vita, vitisho, vazi linakunjama kama hivi. Na wengine kwa sababu ya dhambi, maisha ya dhambi, maisha machafu, inatuma kanzu inachafuka. Na Bwana Yesu anatuambia ya kuwa atakuja kukamata kanisa lililo safi, ambalo alikuchafua vazi lake, ambalo vazi lake linang'aa, lingali safi. Kwa hiyo natafuta kukuambia ndugu yangu, bado Kristo angali kwenye kiti cha neema, bado neema ingaliko, na ni yeye tu ndiye anaweza akasafisha vazi lako kwa hisopo na litakuwa tena nyeupe. Damu ya Yesu inatosha kukusafisha, kukuwa safi, kulinda vazi lako safi la kunyooka, ili atakapokuja akukutane uko tayari na vazi nyeupe ambalo halichafuki, ambalo halikunjame, ambalo halikupoteza ekla yake. Ujiswali na ujiulize, na bado Kristo angali pale kukusikiliza na ana uwezo wa kukusaidia, ana uwezo wa kunisaidia. Mungu atubariki sana na tuwezeshe. Tumeokolewa ni neema, anatupenda, ndio maana angali anatuhimiza na kutukumbusha na kutusaidia. Mungu awabariki sana.